Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Alafu anafuata dunia. Kwa nini? Huna kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 26. First Samuel chapter 2 verse 26. Namba twende hapo kidogo. Samueli wa kwanza sura ya pili.
Samuel.
Samueli wa kwanza sura ya pili.
Amen.
Umefika pale?
Yes.
Nipe mstari wa 26.
Amen. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 26, Biblia inasema,
Inasemaje?
na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
Samuel mtoto, mtu mmoja aseme mtoto, mtoto akazidi kukua, haleluya, akapata kibali wapi?
Mtoto, mtoto kwa Bwana,
Kwa Bwana na kwa watu pia.
kwa watu pia.
Maana yake atakachotaka kwa Bwana atapata. Unanielewa sijui?
Amen.
Atakachotaka kwa watu nacho atafanya nini?
Atapata.
Atapata. Kwa nini? Ana kibali kwa Bwana, ana kibali kwa watu. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mtazame jirani yako, muulize una kibali? Nakupa ufunguo. Kama unataka kuwa na mali inayozidi pesa, ufunguo namba 4, kibali. Kibali. Pana wiki iliyopita nilikuwa na safari nyingi za kwenda mjini. Nikawa naendesha, nikasimama kwenye mataa. Mataa yamezuia gari. Kuna watu mbele yangu hapa, wale wanaombaomba wale. Akaja mmoja akagonga kwenye kioo, hata sikufungua. Akatokea mwingine, mtoto mdogo mmoja hivi, alipokuwa anakuja hivi, hata kabla hajafikia dirisha langu nikafungua, nikachukua 5,000 nikampa. Kulikuwa na kitu anauza, akataka kunipa, nikamwambia usinipe. Yaani moyo umeniambia mpe. Unanielewa?
Amen.
Moyo umeniambia mpe. Shida ni kwamba kibali huna na hujawahi kutafuta. Katika vitu ambavyo umetafuta, kibali hujawahi kutafuta. Sijui kuna mtu amenielewa?
Amen.
Katika vitu ambavyo umetafuta, hicho hujawahi kutafuta. Kwa hiyo wewe kibali huna kwa Bwana wala kwa wanadamu. Unapotembea kuuza vitu mtaani, mtu akikutazama hatamani kununua. Yaani hatamani tu kununua. Unasema nina gundu. Ulipokuwa unaomba uliomba nini? Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa uliomba uliomba nini? Uliomba kitu gani? Uliomba kitu gani? Samueli akakua, akazidi kukua, akapata kibali mbele za Bwana na mbele za watu pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kibali. Nihame nikimbie katika kitabu cha Esta, Esta sura ya pili mstari wa 17. Twende haraka haraka kidogo.
Yes.
Esta sura ya pili. Kibali ni nini? Kibali ni kupata uhalali katika moyo wa kiumbe mwingine. Kuna mtu ananielewa? Kibali ni kupata uhalali na kukubalika katika moyo wa kiumbe mwingine. Maana yake ukitokea wewe unapata uhalali, unapata kukubalika katika moyo wa mtu mwingine. Kwa mfano ni mwalimu au ni mganga au ni sijui diwani au ni mfanyabiashara.
Unaweza ukaenda dukani kukopa wakakunyima, akaenda huyu akamkopesha, ila wewe umetoka wamekunyima. Maana yake naposema favor namaanisha kupata kibali katika moyo wa kiumbe mwingine ili akutendee yale unayotakiwa kutendewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Favor. Esther sura ya pili, kamanda.
Yes. Esther sura ya pili
Mstari wa 26.
mstari wa 26, Biblia inasema
Tuanzie mstari wa 17, 15 na 16 na 17.
15, 16, 17.
15, anzia 15.
Yes.
Esther sura ya pili.
Esther sura ya pili mstari wa 15, Biblia inasema hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake.
Ndio.
Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona.
Esther alipata kibali machoni pa wote
Waliomuona.
waliomwona. Sijui kama mnaelewa hapo. Maana yake akishapata kibali wale wote wanampenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake akipata kibali wale watu wote wanampenda. Esther alikuwa amepata kibali katika macho ya wote waliomuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukaweka mtu dukani, ghafla mauzo yanashuka. Wale wenye biashara, unaweza kuweka mtu dukani, ghafla mauzo yanashuka. Watu wakija dukani hawatamani kununua. Ukabadilisha ukaweka mwingine, ghafla wateja wanaongezeka. Maana yake kama huna kibali na kazi unapoteza.
Yes.
Bado hujaelewa eh? Yaani tunapotaka wakufukuza tunaanza na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mkimleta kwenye taasisi pesa zinakata. Akiondoka mradi mpya unakuja. Mwambie jiangalie jirani, mwambie jiangalie. Mwambie jitathmini. Unaelewa? Kuna mtu akiingia kanisani watu hawaokoki tena. Kuna mtu akiingia kanisani hakuna warokole wapya. Manake kafunga mlango. Tunaanza kuchunguza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaanza kufanya nini?
Kuchunguza.
Kuchunguza. Kibali ni kukubalika katika moyo wa kiumbe mwingine. Ndio maana ya kibali. Kukubalika katika moyo wa kiumbe mwingine ili akutendee vile unavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kama una kitu kingine cha kufunga na kuomba kutafuta favor. Kuna wanawake hawana favor kwa waume zao, hawana kibali kwa waume zao. Kile utakachosema unapingwa. Ukisema hivi, hiyo hamna. Kama anaingia maombi, funga, omba kibali kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mfanyakazi hana kibali kwa bosi wake. Kila atakachosema kinakataliwa. Mtu mmoja, mfanyakazi wangu mmoja akaenda kwa mganga. Anasema, mimi bwana naona kama sijapata kibali, nataka nipate kibali. Kila nitakachosema bosi akubali. Bosi akamwambia hiyo kazi rahisi. Katoe kafara ya kuku na paka.
Kile utakachosema tu anakubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni kisiki cha mpingo. Wewe loga ulogavyo.
Yes.
Ukifika kwangu kanuni iko pale pale. Wewe unanyoa tu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hata ungeweka bao chini ya ulimi, nikifika na mfunga, sifungikai.
Yes.
Akaja asubuhi, nikakaa kwenye kiti naye akakaa. Akaniambia sasa mkuu, shikamoo. Nikamwambia marahaba. Akasema sasa mkuu, nina wazo. Nikamwambia lete. Akasema na wazo fulani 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 fulani. Nikamwambia hilo hapana. Kaniangalia usoni, afu kaangalia chini. Karudi kwenye notebook akasoma lingine la pili, akasema nina la pili. Nikasema lete. Akasema wazo langu la pili tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia hilo halijapata kibali. Akasema mbona leo mambo yote yanayoleta unayakataa? Nikamwambia kama hayana hoja hayatakubalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa washirikina wanatuzidi kutafuta kibali. Wewe uliokoka kibali hutafuti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kibali hutafuti. Utapataje favor? Nakupa ufunguo.
Yes.
Mwaka 2024 utakuwa mgumu kuliko 2023.
Amen.
Kama ulifunga mkanda mahala, utaongeza tundu moja lingine. Kama wewe ni mwembamba kama rafiki zangu wengine hapa, sijui utadondoka. Upepo ukipita ndio hivyo. Lakini pana watu katikati ya mambo yote hayo, wao watakuwa wanapanda tu.
Yes. Amen.
Katikati ya mambo yote hayo, wao watakuwa wanapanda tu.
Amen.
Sikiliza, mimi toka corona ilianza sijashuka. Toka ilipoanza corona mimi sijaenda chini. Mimi napanda tu.
Yes.
Corona imekuja, biashara ziendi za kwenu, mimi zangu zitaenda tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Favor. Ukiwa na kibali, yule mwenye kidogo atakupa wewe. Katika wengi wanaoomba atakuchagua wewe, atakupa wewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa bado?
Yes.
Esther akapata kibali katika macho ya wote waliomuona. Kama anaendelea kusoma.
Yes. Mstari wa 16 Biblia inasema, basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndiyo mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote,
Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote,
naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote.
naye akapata neema na kibali kuliko mabikira wote.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake,
Akamvika taji ya kifalme kichwani mwake.
akamfanya
Waswahili wanasema amekula shavu.
awe malkia badala ya Vashti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esther akapata kibali machoni cha wote waliomuona. Amina.
Amen.
Mfalme akampenda, akapata neema na kibali, akamvisha taji ya kuwa malkia.
Yes. Yes.
Alilipa shilingi ngapi? Alilipa laki ngapi? Alilipa laki ngapi? Maombi ya siku tatu kavu yale unayoyakimbia wewe. Sasa nikudanganya? Sinakwambia ukweli. Nasema hivi, yale maombi ya tatu kavu unayoyakimbiaga wewe ndiyo yaliyolipa, akapata kibali.
Yes.
Sawa mzee? Yale maombi unayoyakimbiaga wewe ya siku tatu kavu ndiyo malipo yake aliyolipa. Kamanda huko. Esther akasema, Wayahudi popote walipo wafunge kwa ajili yangu, nami nitaingia mafungo ya siku tatu. Kisha nitakwenda mbele ya mfalme, kama nikufa nife.
Amen.
Anatafuta kibali. Nasema hivi, malipo yake ni yale maombi.
Yake. Hakutoa pesa. There was no money involved. Siku hizi wanahonga. Nimemsikiliza mbunge mmoja juzi anasema nilihonga watu wakanikuta Dar es Salaam ndio nikapata ubunge. Na anaona kwenye akili zake ndogo kuhonga ni sifa. Narudia hivi, inawezekana hujasikia, anasema hivi, yale mafungo ya siku tatu kavu unayoyakimbia ndiyo Esther aliyolipa. Nikitangaza mafungo hapa kila mtu ana sababu. Mimi naenda kwa mjomba, mimi naenda kwa shangazi, mimi siwezi kukaa siku mbili bila kula. Hey! Kaa hivyo hivyo. Unanitengenezea mimi, unajitengenezea wewe. Wewe kula tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wayahudi popote walipo wafunge kwa ajili yangu, nami nitafunga kwa siku tatu, kisha nitakwenda mbele za mfalme. Kama ni kufa nife, kama ni kupona nipone. Biblia inasema mfalme akamtazama akampenda. Biblia inasema Esther akapata neema na kibali mbele ya mfalme, akamvalisha taji.
Yes.
Wewe unataka vitu vya bure. Sisi tunataka vya bure tu. Nitakwenda kanisani Jumapili, Bwana atatenda. Inategemea unataka kiasi gani. Unataka kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kiasi gani? Inategemea. Kama unataka vikubwa unalipa gharama kubwa. Vidogo gharama yake ni ndogo. Vya kati gharama yake ya kati. Vikubwa gharama yake ni kubwa. Unataka vipi? Utalipa gharama? Kamanda Esther 5:2. Sogea mbele kidogo. Nipe. Lete.
Yes. Esther 5:2 Biblia inasema,
Biblia inasema
ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther
ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani,
amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake.
yeye Esther akapata kibali machoni pake.
Naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi.
Naye mfalme akamnyeshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi.
Basi Esther akakaribia.
Basi Esther akakaribia, maanake ameambiwa njoo, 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 njoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Esther alilipa laki ngapi?
Mafungo ya siku tatu.
Mafungo ya siku tatu. Mwisho wa mwezi naitisha mafungo, utaona. Subiri tu utaona. Mimi nimeenda Bagamoyo kwa mjomba. Mimi unajua nina kazi, sijafanya kazi ndio nimepata kazi. Mimi unajua, mimi unajua, mimi unajua, mimi unajua. Subiri vyuma vitakapobana mwaka kesho. Fedha haipatikani madukani, inapatikana mbele za Muumba peke yake. Favor. Tumoja seme favor.
Favor.
Tumoja seme favor.
Favor.
Sema tena favor nisikie.
Favor.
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 Kuna mtu ameanza kunielewa?
Yes.
Wewe ni mwanafunzi unataka kibali. Unataka kibali mbele za mwalimu, maombi. Baba, naomba nipate kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mke unanyanyaswaga nyumbani. Mume wako akikutazama ni kama anatazama chooni. Maombi. Unachumbiwa, baada ya kuchumbiwa naona huna thamani tena. Yeah. Wanatamani wa withdraw lakini wanaogopa macho ya watu. Favor. Tumoja seme favor.
Favor.
Sema tena favor. Sema tena favor.
Favor.
Umeanza kunielewa?
Yes.
Wewe ni mfanyabiashara. Unatamani wateja waje kununua. Usiende kwa mganga, achana na mganga. Ingia maombi madhabahuni, piga magoti. Mwambie Baba, naomba kibali mbele za macho ya watu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Favor. Ukipata kibali Mambo mengine yananyooka hivi. Yananyooka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanielewa eh? Kuna namna fulani hivi Mungu alinipaga kibali, alafu sikuelewaga ana mpango gani. Ilikuwa namna fulani hivi Mungu alinipaga kibali. Mwaka 1999 ulikuwa na miaka mingapi? 99. Eh? Sema basi. Miaka 10. 99 ulikuwa na miaka mingapi? Miaka mitatu. 13. Mwaka 1999 nikiwa chuo kikuu niliingia kwenye ofisi fulani hivi ya watu wakubwa. Alafu sikujua niliingia ingiaje. Lakini nikatokewa pale reception, mama mmoja hivi namtafuta mpaka leo, nikamsalimie, shikamoo mama. Akanipokea. Anaitwa Mama Mtafungwa. Namtafuta mpaka leo. Natamani nimpate nikamwambie mama shikamoo, nikapiga magoti. Unasema mwanadamu apige magoti, wewe mjinga wewe. Hujaelewa Mungu anatumia wanadamu kukuinua. Hujaelewa wewe, Mungu anatumia watu kukuinua. Mama yule akanikaribisha, Mama Mtafungwa ndio alikuwa anaitwa. Akanikaribisha, Peter ujambo? Sijambo. Karibu sana. Nikakaa kwenye kiti. Wakati ule ndio ofisi chache, ofisi moja ya UN, ya Umoja wa Mataifa hapa Dar es Salaam. Kiyoyozi, yani full time, hakuna jasho hivi. Carpet chini nyekundu. Nikakaa pale kwenye kiti. Akaniambia, kijana, nikusaidieje? Nikamwambia mama, mimi nina shida. Una shida gani? Nikamueleza, akaniambia tulia hapo hapo. Akachukua simu, akampigia bosi, akasema bosi, kuna kijana hapa, yani anahitaji msaada, yani umsaidie. Akaniambia nenda kwa bosi. Nikakanyaga nikaingia kwa bosi. Bosi namkumbuka, nadhani amekuwa marehemu sasa. Akaniambia kijana, usiwe na shida, yani vitu vyako vyote nitakusaidia. Nikasema hivi inawezekana? 99 Umoja wa Mataifa. Mwangalie jirani yako, umewahi kuingia ofisi ya Umoja wa Mataifa? Mtazame usoni. Mwambie kamanda, umewahi kuingia? Wakati huo mimi nasoma mwanafunzi, nasoma chuo kikuu. Wakanilipia tiketi ya ndege ya kwenda Ulaya na pesa za matumizi na za kupokelea uwanja wa ndege na hoteli wakalipa.
Yes.
Mzee,
Yes.
hujanielewa bado.
Mm.
Hujanielewa bado. Hujanielewa bado.
Yes.
Hujanielewa bado.
Hallelujah.
Natoka chuo kikuu na kwenda uwanja wa ndege kupanda ndege. Mwalimu wenyewe hapandaji ndege.
Mm.
Mwaka mzima anapiga chaki tu. Nikaenda Ulaya. Watu wanasema huyu mtoto amekuja kujaje hapa? Yaani unakutana watu na shangaa. Mbona hao watu wote ni wazito wazito? Alafu mimi peke yangu ndio sieleweki eleweki yani. Lakini kamanda uko pale na wao na umekaa pale.
Mm. Yes.
Bahati nzuri kinyamwezi kinapanda.
Mm.
Where you coming from? I'm coming from United Republic of Tanzania. Which organization are you working? Mimi sina kazi, mimi mwanafunzi nasoma. I'm a student. Student. Narudi Tanzania, wakanipigia simu wakasema, Peter, kuna pesa yako hapa haujachukua. Nikasema pesa? Wakasema pesa yako. Mzee, nimekwenda Ulaya vizibao nini, shati kali kali zile. Wewe hujawahi kuelewa favor. Hujawahi kuelewa favor maana yake ni nini? Hujawahi kujua. Nikaenda nikapewa cheki ya 2,900,000 mwaka 2009, 2009. Kuna mtu anaelewa? Ndio 1999 nikapewa cheki ya shilingi za Kitanzania 2,900,000. Favor, hiyo inaitwa favor. Mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Inaitwa nini?
Favor. Yaani haustahili lakini unatendewa.
Amen.
Inaitwa kibali kwa Kiswahili. Kwa Kinyamwezi inaitwa favor. Tumoja seme favor.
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 Mzee, ofisi ile wakati ule ilikuwa pale kama Moroko pale karibu na ubalozi wa Ufaransa, ukipanda kidogo mkono wa kulia ndio ilikuwa ofisi ya UNFPA pale. Kwanza sikuelewa, ndio mara yangu ya kwanza toka nimezaliwa kushika milioni ya kwanza. Sasa natetemeka kidogo hivi, nikampigia rafiki yangu mmoja anaitwa Kafura, nikasema Kafura, ase njoo bwana. Akasema nini? Nikasema mimi sielewi. Akasema vipi? Nikamwambia bwana sikia, nina hela hapa, lakini hizi hela nafikiri naweza kupoteza. Akasema unataka kufanya nini? Nikasema mimi nataka kununua gari. Niko mwaka wa 3 chuo kikuu nasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
99. Unaelewa vizuri? Kafura akaniambia usijali, twende.
Amen.
Tukaenda pale Lumumba kuchagua gari. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Gari ya kwanza mimi sikufanyaga kazi nikatoka jasho. Hapana, ilikuwa favor toka kwa Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme. Yeye peke yake.
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Wewe uliipanda hiyo gari, wewe hapa uliipanda. Wewe uliipanda.
Yes.
Wewe uliipanda.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uliipanda hiyo gari. Wewe kwenye favor ulikula. Kiyoyozi ukapanda pale, umeweka mkono hivi, ilikuwa favor brother alinipa. Haleluya.
Amen.
Ile Mungu alinipa kibali, na muomba nikisoma madhabahuni akupe kibali kwenye maisha yako, upokee, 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 upokee. 99. Ukiendesha gari walimu wanakumind. Wanafunzi wanasema wale wenye magari wote tuwafirishe. Ukipewa favor kuna vita inakuja na favor.
Yes.
Kuna mtu anaelewa? Favor inakuja na vita fulani hivi. Unanielewa vizuri?
Amen.
So 99. Mzee, kwa mara ya kwanza gari ya kwangu. Ndo naondoka sasa Muhimbili na kwenda sasa Kijitonyama ya kwangu. Wewe unapambana boda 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 boda. Tena boda boda yenyewe second hand iliyosha chakaa. Unahangaika mimi sipati pesa za kula. Kibali baba huna. Tafuta kibali. Ukishapata kibali mambo mengine yote yanaanza kunyooka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe mama unahangaika, mimi sijasoma. Issue sio kusoma, issue ni kibali bado hujakuwa nacho. Kibali ukikipata kamanda, mambo yataanza kunyooka tu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaelewa kibali? Kibali. Kwa hiyo mimi kuna namna fulani hivi, sio sana, lakini nimetembea katika kibali na naona kibali, naona. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Lakini kukiwa na kibali kunakuja na vita yake pia. Usisahau, ukapata kibali ukamwacha Mungu, vita itakuwa kubwa kuliko unavyowaza. Maana ukipata kibali unaanza kupanda. Kuna watu wengi hawataki upande wewe, kama vile wasivyotaka mimi nipande. Wako wengi tu, wengine unawajua, wengine huwajui. Kama twende kitabu cha Kutoka, ufunguo wa 4 ni kibali.
Yes.
Mtu mmoja aseme kibali.
Amen.
Kibali. Ukipata kibali mambo yanakwenda. Unajua kuna wakati natangaza kazi, napata majina kama 20 hivi wameomba kazi, natafuta mtu mmoja tu. Kuna jina ukilitazama jina yaani kuna jina haujui, lakini ukisoma jina yani unasema namtafuta huyu. Kuna lingine una delete hata kabla hujasoma, ukiliangalia tu unafuta. Na juzi nimefuta mengi, wanaandika, yaani ukiangalia jina unafuta.
Huyu kama hafai hivi. Wewe umejuaje hafai? Hana kibali. Sasa nikwambie mchezo mbaya ulivyo. Kibali ukiwa nacho, usipokaa mbele za Mungu shetani atakutumia. Kibali ukiwa nacho, usipokaa karibu na Mungu, shetani atakitumia kufanikisha mambo yake. Mnanielewa vizuri?
Amen.
Maana lazima uwe mwangalifu, ubalance kwamba kibali nimepata, lakini kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Bwana au kwa ajili yangu? Kutoka sura ya 3. Umeshakwenda
Ipo hapa.
vizuri? Twende mstari wa 21.
Yes.
Kutoka 21.
Kutoka sura 3 mstari 21. Biblia inasema, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri,
Biblia inasema, nami nitawapa watu hawa kufadhiliwa mbele ya Wamisri,
hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu.
hata itakuwa mtakapokwenda hamtakwenda patupu.
Lakini kila
Nenda sura ya 7 mstari wa kwanza. Sura ya 7 mstari wa kwanza. Sikia wakati anatafuta.
Yes. Sura 7.
Biblia inasema hivi, Yusufu akauzwa katika nchi ya Misri, kisha akaota ndoto. Baadaye ndoto ile ikamfanya akawa waziri mkuu. Ikatokea njaa dunia nzima. Waisraeli wakaenda kuchukua chakula Misri. Hivyo ndivyo walivyokuwa watumwa. Biblia inasema hivi, Mungu anasema pamoja na kwamba ni watumwa, nitawapa kibali mbele ya mabwana zao. Nisikize vizuri. Pamoja na kwamba ni watumwa, nitawapa kibali mbele za mabwana zao. Watakapoondoka utumwani, haleluya, hawataondoka mikono mitupu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu nimewapa kibali.
Yes.
Amen.
Amen.
Ukipata kibali huwezi ukaondoka mahali ulipotumika mikono mitupu. Halo? Ukipata kibali. Kutoka 7:1. Twende kazi.
Kutoka 7:1 Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, angalia,
angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao,
nimekufanya wewe kama Mungu kwa Farao,
na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
na wewe ndugu yako Daudi atakuwa nabii kwako wewe.
Utanena.
Musa anafanywa kuwa kama Mungu kwa Farao. Maana yake Mungu anaweka kibali ndani ya Musa ili atakaposema na Farao, Farao asiwe mgumu wala mbishi.
Yes.
Ameweka kibali.
Amen.
Kutoka 11:3.
Yes. Kutoka 11
Pointi yangu ni kibali.
sura ya 3.
Sura 11 mstari wa 3.
11 mstari wa 3 Biblia inasema, Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri.
Bwana akawapa Waisraeli kibali machoni pa Misri.
Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana kuliko nchi ya Misri,
Baada ya kupata kibali akawa mkuu sana katika nchi ya Misri.
machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani mtanielewa. Sasa ukipata kibali kuna namna fulani hivi, yani mambo yanarahisika, yani yanakuwa mepesi sana sana. Kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nauliza tena, Esther alilipa shilingi ngapi kupata kibali?
Mafungo ya siku 3.
Sijawasikia.
Mafungo ya siku 3.
Sijasikia.
Mafungo ya siku 3.
Mafungo ya siku 3. Mafungo ya siku 3. Mwisho wa mwezi huu kama kawaida nitaitisha mafungo.
Amen.
Sio ya lazima, lakini sio ya lazima. Yule ambaye anasema nataka kwenda mbele za Bwana, sitaki kwenda 2024 kama nilivyokuwa 2023. Nataka kuwa mtu tofauti.
Mafungo itakuwa siku 5. Atakaye penda karibu, ambaye hatapata nafasi, Mungu akubariki zaidi na zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmenielewa?
Amen.
Favor. Kutoka 12, sogea mbele kidogo.
Yes. Nipo hapo.
12:36.
12:36. Amen. 12:36 Biblia inasema, Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakapata kila walichotaka.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri. Haleluya. Mtu mmoja aseme kupendelewa.
Nao kupendelewa, kupendelewa, kupendelewa.
Kupendelewa. Kupendelewa. Na nataka kupendelewa. Utaenda kwa mganga? Utaenda wapi? Wapi? Mwenye masikio na asikie. Bwana akawapa kupendelewa na mabwana zao. Kumbuka kwamba Waisraeli ni watumishi wa Wamisri. Ukirudi nyuma, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanafyatua matofali kwa kiboko. Fyatua pia pia pia, chapa kiboko. Alafu ghafla Biblia inasema Mungu akawapa kupendelewa na mabwana zao. Kamanda, twende kazi.
Yes. Tarudia. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakapata kila walichotaka.
Wakapata kila walichotaka.
Nao wakawataka Wamisri, wakawateka Wamisri nyara. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi.
Wakawateka Wamisri nyara. Kiswahili hakiandiki vizuri, Kinyamwezi kinaandika vizuri zaidi. They spoiled Egypt. Walifilisi Misri. Dhahabu, ukisema dhahabu unapewa, sema shaba unapewa, ukisema nguo unapewa, ukisema viatu unapewa, kila unachosema unapewa, kwa sababu Mungu amewapa kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna mtu amenielewa kibali? Kuna mtu anaelewa point eh?
Yes.
Kuna mtu anaelewa point eh?
Amen.
Sasa nataka tuombe kidogo. Nataka tuombe kidogo.
Yes.
Nataka tuombe kidogo. Kwa sababu kuna mwingine kibali anacho lakini wamezuia mahala. Nataka tuombe kidogo. Nataka tuombe kidogo. Lakini kama unataka kufanikiwa, usitafute pesa, usiombe pesa, omba kibali.
Yes.
Kibali ukipata, pesa iko katika kibali.
Amen.
Ukipata kibali, kila unachokitaka katika kibali kitapatikana.
Amen.
Alimradi zile kanuni tatu za mwanzo umezifuata.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na iachilia ile nguvu iliyomfufua Yesu Kristo katika wafu. Kila kiozingiti, kila ukuta wa kishetani uliozuia kibali cha mtu mmoja ambaye yuko chini ya sauti yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu natangaza na amuru kwa jina la Yesu, kiambaza kikapasuke. Kuna aliyepokea? Kuna aliyepokea?
Amen.
Kikapasuke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila uzio, kila rangi, kila rangi, kila harufu, kila mafuta, kila maji, kila udongo, kila mawingu, kila anga lililotumwa ili kuzuia kibali changu, kwa jina la Yesu, kwa upepo wa kisulisuli na giza, kikatoweke kwa jina la Yesu, kikatoweke kwa jina la Yesu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila uzio, kila rangi, kila rangi, kila harufu, kila mafuta, kila maji, kila udongo, kila mawingu, kila anga iliyotumwa ili kuzuia kibali changu, kwa jina la Yesu, kwa upepo wa kisulisuli kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, na sasa kila kiambaza
Amina anachokiimba. Uwe imani nisimame nipande milima yote, ye Bwana unipandishe Bwana, Bwana Mungu akampa kibali Yusufu mbele za macho na moyo wa Potifa, naye akamweka awe juu ya vitu vyote, asimamie vitu, wala Potifa hakujua tena mali yake, nazo zikastawi na kuchanua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ile Mungu aliyempa Yusufu kibali mbele ya Potifa, na agiza akupe kibali sasa, na kila mmoja akapokee, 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 kila mmoja akapokee kwa jina la Yesu. Naomba tuketi. Pelekeni salamu mpiga kinanda, pelekeni salamu, mwambie namsalimia. Mpiga kinanda mwambie nimemsalimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ni ufunguo wa 4. Nataka kumaliza na ufunguo wa 5.
Yes.
Ziko 7 lakini sina wakati wa kukupa zote. Ukiweza kutumia hizi zitakupeleka mbele sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yako yatabakia kama yalivyokuwa. Mwaka wako mmoja utazidi miaka 5 iliyopita.
Yes.
Mwaka wako mmoja utazidi miaka 5 iliyopita.
Amen.
Amen.
Ufunguo wa 5. Ufunguo wa 5. Jina jema. Jina jema. Ufunguo wa 5. Jina jema. Mtu mmoja aseme jina jema.
Jina jema.
Mtu mmoja aseme jina jema.
Jina jema.
Sijasikia.
Jina jema.
Jina jema.
Jina jema.
Natamani unielewe vizuri. Siku moja alikuja mama kutoka Kigoma akaniambia, yani nimejitambulisha kule, mimi naitwa Rose Bujari. Wananiuliza, kwa hiyo wewe ndio mke wa Dr. Bujari? Manake kuna kitu katika jina la Bujari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye jina lako kuna nini? Kuna jina likitajwa watu wanasema, sitaki hata kumsikia. Sikiliza vizuri. Kwenye jina lako kuna nini katika jina lako? Jina jema, andika. Jina jema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina jema.
Jema.
Hii ni ufunguo wa kutisha kabisa. Lakini watu wengi wanaudharau. Kuna watu wakirudi kuomba kazi ofisini kwangu wafanye bure, sitawakubali. Akasema mimi msinilipe, nataka kufanya kazi bure, tusikubali. Kuna mtu ananielewa? Akasema yani mimi nimekuja nataka nifanye kazi bure, usinilipe chochote, nauli nitajilipia, chakula nitalipa, na kiti nitakuja nacho, na meza nitakuja nayo. Yani mimi niruhusu nifanye kazi, sikubali. Mtazame jirani yako, muangalie usoni, mwambie jina lako ni jema.
Jema.
Tena mtikise hivi, mwambie kamanda, jina lako ni jema.
Kamanda, jina lako ni jema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pana wakati ukifika, ukitaja jina la mtu tu wasema kumbe ndio yeye. Maana kuna mambo wanafahamu kuhusu jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una jina jema. Tukipita pale kwa jirani zako tukataja jina lako, wasema yule anayekopa asiyelipa. Kuna watu wengi wamejiharibia, wameharibu destiny yao kwa sababu hawajatengeneza jina. Mnanielewa sijui ninachoongea?
Amen.
Wameharibu future yao kwa sababu hawajatengeneza jina. Yaani akija kukukopa ghafla unafiwa ili asije akaendelea. Unamwambia nimefiwa na bibi wa baba, alishaga kufa miaka 20 iliyopita. Unamwambia kafa jana, yaani Kwa sababu yeye mwenyewe ni msiba. Kwa hiyo akija kukopa unamwambia bibi wa babu ndio kafa jana, nenda hapa ndio tunataka kwenda msibani. Lengo lako asiendelee. Mwangalie jirani yako. Mwangalie jina lako linasema nini?
Jina lako linasema nini?
Akijikausha mtikise tikise. Mwambie wewe nakuona. Mwambie jina lako linasema nini?
Nasema nini?
Jina jema. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Kila mahali utakapokanyaga, tengeneza jina jema. Kila utakapokanyaga, tengeneza jina jema.
Amen.
Hapo mjanielewa. Ile lugha ya mama yangu inasema hivi: ukora ibyiza ukabisanga imbere. Boniface tafsiri. Kamanda, hebu tafsiri. Ukora ibyiza ukabisanga imbere. Hamna kutafsiri. Nani anisaidie? Karibu.
Ukitenda mema utakuta mbele.
Ukitenda mema utayakuta mbele. Yaani kwa maana nyingine yanakutangulia mbele. Unayakuta yameshasubiri pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu leo hawawezi kunipigia simu kwa sababu walipokopa hawakurudisha, walidhulumu. Na nikipiga hawapokei. Kuna mtu leo jina lako likitajwa mahala wasema, ah, kumbe wewe ni mtoto wa fulani, jamani msaidieni huyu mtoto kwa ajili ya baba yake.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Yaani ukisema unaitwa nani?
Martha.
Martha nani?
Obadia.
Robert.
Obadia.
Martha Obadia. Obadia ndio nani? Mbona mimi simjui? Haya sasa mambo ndio kama. Lakini ukishasema Martha Obadia wanakuuliza wewe ndio binti wa Obadia? Unasema ndio. Wanakuuliza Obadia yule wa Kigamboni? Unasema ndio. Sasa basi tulia mtoto, tulia, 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 tulia. Hebu mleteni kwanza soda yake. Mtoto wa Obadia. Yaani baba yake ni mkarimu sana. Yaani baba yake ni mtu mwema sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba yake ni mtu mwema sana. Yaani mama yake ni mtu mwema sana. Hebu msaidieni Martha kwa sababu ya baba yake. Maana Obadia alitengeneza jina. Aliinvest katika jina lake. Mnanielewa?
Amen.
Wewe unajulikanaje? Wewe unajulikanaje? Wanakujua kama mvivu, mchapakazi. Wanakujuaje? Muulize jirani yako, wanakujuaje wewe? Kule shuleni ulikosoma umeacha sifa gani? Kule chuoni umeacha sifa gani? Kule ukweni umeacha sifa gani? Mume wako akifa anagombania mali, kwa sasa sema afadhali mume wako ameondoka. Alikuwa anatuliingia huyo. Umeacha sifa gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale ulipopewa kazi umeacha sifa gani? Nakwambia kuna mtu unaweza kumpa kazi. Siku anarudi anakuambia mimi nipe kazi ya kusafisha viatu tu, humpi. Yaani wewe unasafisha chini ya soli huku kuliko chafuka na yenyewe humpi. Inategemea aliacha jina gani hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina jema. Kuna mtu ukiachana naye unamtafuta, unasema angekuwepo fulani hizi shida nisingekuwa nazo. Yaani unamtafuta, ameacha jina jema. Kuna mtu aliondoka hapa kanisani nikalia machozi. Kuna mwingine akiondoka nikasema Mungu umenisaidia. Yaani Mungu nakushukuru, yaani asante Mungu. Yaani nakushukuru angalau ameondoka mzigo umetoka kwa mabegani mwangu. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Wewe ukiondoka nitasemaje? Ukiondoka wewe nitasemaje?
Maana nyingine, hapa kanisani umeacha jina gani? Jina jema au jina ovu? Yaani nikisikia fulani ameacha kuja kanisani haji tena, naenda madhabahuni. Sema Baba, asante kwa kuniondolea mzigo ili asije kahesabiwa kwenye mabega yangu. Umeacha jina gani wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna mtoto nyumbani ni mtukutu, akisema naondoka naenda kupanga, wazazi wanasema afadhali. Afadhali. Yaani Mungu umetusikia. Tulikuwa tunatamani ataondoka lini, lakini haondoki, tunaogopa kumfukuza. Sasa afadhali ameondoka. Umeacha jina gani pale? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina jema. Ndani ya jina lako kuna kitu kinaongea. Jina linasema vitu fulani, ila ninyi hamuelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanasema, wapumbavu na waita, wanasema heshima ni kitu cha bure. Nani kakudanganya? Heshima ni kitu cha bure. Heshima sio bure. No, never. Hapana, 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 hapana. Heshima ina gharama. You must invest kupata heshima. Lazima uwekeze.
Amen.
Hata muelewe. Mimi mume wangu haniheshimu, umewekeza nini? Mimi mke wangu haniheshimu, umewekeza nini? Ndevu. Kufuga ndevu. Mwanamke anaheshimu ndevu. Kwa sababu na ndevu ataniheshimu. Kwani wenye ndevu wangapi? Wewe tu peke yako. Wanaume mpo?
Tupo.
Akina mama mpo?
Tupo.
Juzi kulikuwa na mkutano hapa Dar es Salaam, mkutano wa serikali, Wizara ya Afya. Nilikuwa na kazi nyingi sikwenda. Kwa hiyo siku nilipoenda nikafika, kuna mtu mmoja alikuwa anaongea na simu. Sasa walikuwa wananipeleka kwenye chumba fulani, lakini alikuwa anaongea na simu hivi. Aliponiona akaendelea kuongea na simu, akanishika mkono. Akasema usiondoke. Watu wengine wanakuja kumsaidia, wanasema hapana, mwache. Tuna shida naye kwanza. Mwacheni kwanza. Anaendelea kuongea na simu. Akienda ananipeleka. Anasema mwacheni kwanza, shida yangu iishe ndio nitamwachia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heshima sio kitu cha bure. Oh, mimi hawaniheshimu, mimi hawaniheshimu. Umewekeza kwenye kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Si mnataka kupona? Umewekeza kwenye heshima. Alipokata simu akaniambia afadhali nimekuona. Nikasema vipi tena? Akaniambia yani nisamehe bla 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 bla. Nikasema hakuna shida, mambo yote yatakuwa sawa, kila jambo litanyooka.
Amen.
Umewekeza we kwenye kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukifika mahala ukitaja jina wanaelewa. Hata shuleni nilikosoma ukitaja jina hawakujui. Jupson yupo. Hata saa nyingine ulikosoma ukitaja jina lako nobody knows. Nilikwendaga shuleni kule, alikuwa anasoma Jonasi, alishaga maliza. Akifika unaona kuna namna fulani walimu wote wanajikusanya hivi, unaona kuna namna walimu wanajikusanya, wasema amekuja. Unasema hivi huyu kwani hapa alikuwaga anafanya nini? Pana jina ameacha pale, na akifika lile jina linasema, linaongea mambo fulani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wewe ukikanyaga mahala wanaelewa nini? Nani kaja? Mwizi, mwongo, mvivu, kamanda. Wanasema nani amekuja? Hamjanielewa?
Tumekuelewa.
Biblia inasema malaika Gabrieli akashuka kwa Mariamu akamwambia, nawe utamzaa mwana, utamwita jina lake Yesu, maana ndani ya jina la Yesu yeye atakomboa ulimwengu. Ndani ya jina la Yesu uko ukombozi.
Amen.
Kwenye jina lako kuna nini?
Kwenye jina lako kuna nini?
Wewe unasifika kwa kipi? Mwimbaji mzuri, mwalimu mzuri, mhubiri mzuri, mwombaji mzuri, shemasi mzuri, mchungaji mzuri. Kipi? Muulize jirani yako kipi? Ukiona hapo angalia mtikisi, hapa wako wanne, ngoja mimi nikapatiwe wawili na Majaliwa. Wewe huna kuuliza. Wewe unasifika kwa jambo lipi?
Wewe unasifika kwa jambo lipi?
Alafu akupe majibu. Mwambie usinizingue. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasifika kwa jambo lipi? Ndani ya jina lako kuna nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Juzi nimekuta mfanyakazi wangu mmoja nyumbani ameondoka. Hata simu sikumpigia. Baadaye mama akaniambia ameniandikia message kwamba ameondoka. Sikumjibu. Nilikujibu? Sikujibu. Baadaye akaniandikia message mimi, baba, mimi nimeondoka. Sikujibu. Unafikiri maana yake nini? Hana. Angekuwa na kibali namfuata, namwambia nakutumia nauli, rudi, rudi hapa. Wewe huwezi kuondoka. Waondoke wengine wote, wewe huendi. Katika jina umewekeza nini? Watu wengi tumepotea. Tunafanya mambo bila kuelewa kesho yake jina litasema nini. Jina linasema huyu ni mtiifu sana, huyu ni mnyenyekevu, huyu ana bidii, huyu ni mkarimu, au mwongo, mwizi, mvivu. Jina lako linasema nini? Na hata wachungaji hatujaelewa. What is in your name? Kwenye jina lako kuna nini umeweka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Nataka mtu asomaye na afahamu kwamba kuna investment lazima ufanye kwenye jina lako. Lazima ufanye. Watakapotaja, kumbe yule ni mtoto, wewe ni yule ni mjomba wako. Wasema basi, hebu njoo, njoo, njoo. Mpishie na kae, mpishie na keti. Kumbe yule fulani ni mjomba wako. Kwa sababu ndani ya jina la mjomba wako palikuwa na kitu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fikiria kama mtu angekwenda kwa wana wa Misri akajitambulisha, mimi ndugu yake na Yusufu, wakati ni waziri mkuu. Wasema mpisheni akae. Mpisheni, mpisheni akae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pana mambo upambane kutengeneza, sio pesa. Jina. Jina. Jina likinyoka hivi, watu wanaulizana, tuna mradi hapa wa milioni 1, tumpe nani? Wanakuja kwako, wanakuta kwamba ukikopaga hulipi. Wasema huyu hapana. Kuna mmoja akikopaga analipa, anaitwaga fulani, mpeni yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tengeneza jina. Tengeneza jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tengeneza jina lako. Ikitajwa pale mahali pako unapojulikana, wote waseme huyu tunamjua, huyu tunamfahamu, huyu ni mtu mwema sana. Amina.
Amen.
Sikia. Hivi Mungu Baba alipotaka kumuinua Yesu alimpa nini? Hela. Hela.
Jina.
Si mnasoma Biblia, alimpa nini? Biblia inasema hata hakujali ile kuwa sawa sawa na Mungu, alijishusha chini mpaka mauti ya msalaba. Niko nasoma Wafilipi sura ya 2. Wewe umekariri? Hata hujui ameandikwa wapi? Na kila wiki uko kanisani.
Mtazame jirani yako. Mwambie jirani. Manga na gaseki.
Mambo ya cycling.
Kila Jumapili uko kanisani hujui maandiko. Biblia inasema Yesu alikuwa ni sawa na Mungu, lakini hakujali kuwa sawa na Mungu. Biblia inasema hivi, Wafilipi 2 sura ya 2 mstari wa 7 kuanzia pale inasema hakujali ile kuwa sawa sawa na Mungu, akajishusha mno mpaka mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa sababu hiyo Mungu akamwadhimisha mno, haleluya, akamkirimia jina lipitalo majina
Amen.
Yote.
Alipewa bure. Nauliza, Yesu alipewa jina la bure?
Hapana.
Muulize jirani yako, mbona unataka vya bure? Muulize jirani, wewe mbona unataka vya bure? Tena mpige pige kwenye shingo amke sana lala. Mwambie jirani, wewe mbona unataka vya bure?
Jirani, mbona unataka vya bure?
Mwambie mbona unapenda vya bure sasa?
Napenda vya bure.
Mwambie hata Yesu hakupewaga bure. Wewe mbona unataka vya bure? Makamanda mpo? Mimi nataka kubarikiwa vya bure. Mimi nataka baraka ya bure. Yesu hakupewaga bure. Amina. Inasema baada ya Mungu kumtazama Yesu akakuta amenyenyekea sana, akamwadhimisha mno. Alichompa ni kitu hiki kimoja, jina. Haleluya.
Amen.
Jina. Akasema akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Acha kupenda dezo. Betha, hakuna vya bure. Kila kitu ni investment. Kila kitu ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji mnanisikia? Ninyi mnaopenda kukaa kwenye viti vikubwa. Kila kitu ni gharama, hakuna cha bure. Hakuna. Umesikia? Hakuna cha bure. Huku mmenisikia? Ngoja niwaambie wa kwanza. Hawa wakinielewa na ninyi mtanielewa. Nianzie huku. Hakuna kitu cha bure, lazima ugharimike. Hakuna cha bure, lazima ugharimike.
Amen.
Hakuna cha bure, lazima ugharimike. Hawa wakinielewa na ninyi mtanielewa. Hakuna cha bure, lazima ugharimike. Hakuna cha bure, lazima ugharimike. Hakuna cha bure, lazima ugharimike. Sasa sijui ameelewa, ameniambia amina. Kuna wakati mwingine watu wanasema amina hawajanielewa.
Tumeelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawaambia hivi, sina sababu ya kuwadanganya. Nikasimama madhabahuni nikakwambia pokea heshima, haipo.
Amen.
Haipo ya kureceive. I receive, I receive. Heshima unaitengeneza mwenyewe kwa investment ya kumwaga jasho. Jasho. Investment ya kulala masaa machache kitandani. Investment ya kufanya kazi mpaka watu wanasema aseme huyu anafanya investment. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wachungaji wengine huko hawajanielewa, ngoja niwafuate kwanza. Kuna wengine huko. Hakuna vya bure. Kila kitu unagharimia. Kuna wengine niliona huko nyuma wameisha. Wameisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Hakuna heshima ya bure. Kila anayekuheshimu kuna kitu ulifanya kwake. Hey. Kila anayekuheshimu pana kitu ulifanya kwake.
Amen.
Wakuheshimu na nini? Umefanya nini kwao? Mimi ni baba lakini watoto wanaheshimu. Umefanya nini? Umewasomesha? Baba, tunaomba daftari. Ninyi watu hamjui kama hakuna hela. Alafu nasema kuheshimu. Kwa nini wakuheshimu? Walipoomba kalamu hukuwapa. Wanaume mpo. Wanaume mpo. Wanaume mpo. Yaani mimi watoto wangu hawaniheshimu kabisa. Si ndicho ulichopanda? Nataka kusema hivi, heshima sio kitu cha bure, bali heshima inatengenezwa. Lazima ufanye investment ndani yako mwenyewe. Lazima ufanye vitu watu wavione kwa macho, kwa macho yao. Sio niliwaombea. Kama uliwaombea pana jambo litokee. Pana jambo litokee, umewaombea na waseme aha, haya ni maombi ya mchungaji Ernest.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Yeah.
Kamanda, hakuna heshima ya bure. It's not there. Biblia inasema hivi, Matendo ya Mitume ile sura ya 4 pale kwenye mlango mzuri. Si mnapajua, sio lazima uandike. Kila siku tunasoma hapo bwana.
Amen.
Mnaandika yale yale kila siku, mnaandika yale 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 tu. Panasema hivi, palikuwa na kilema mmoja anakaa mlangoni, kazi yake kufanya nini? Kuomba. Si wote tunaelewa eh?
Yeah.
Kila walioingia kanisani wanampa pesa. Afu anaingia kanisani. Wakipita wiki hii wanaweka pesa. Wiki ijayo wanaweka pesa. Mwezi ujao wanaweka pesa. Si mnanielewa?
Yes.
Vizuri. Biblia inasema hivi, akapita Petro na Yohana. Haleluya.
Yes.
Akapita nani? Petro na Yohana. Wakasema hivi, pesa hatuna. Haleluya.
Amen.
Dhahabu hatuna. Haleluya.
Amen.
Wakasema lakini tulicho nacho tutakupa. Wakasema kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kuna mtu ananielewa? Hawakuwa na pesa, hawakuwa na fedha, hawakuwa na dhahabu. Lakini Biblia inasema hivi, wakamwambia yule kiwete, wakasema kwa jina tulilonalo, jina la Yesu Kristo, lile ambalo alikirimiwa alipojinyenyekesha mno. Haleluya.
Amen.
Kwa jina hilo tunaamuru simama utembee. Yule bwana akawa ana mashaka mashaka kidogo, anasema wengine wananipa pesa, hawa jamaa baada ya kunipa pesa wananiambia nitembee. Hivi inawezekana kweli? Biblia inasema hivi, Petro akamshika mkono. Haleluya. Alipomshika mkono kwa lile jina, magoti akapata nguvu, akasimama, akatembea. Akaenda kutafuta pesa zake mwenyewe.
Mwenyewe.
Mnanielewa kwani?
Amen.
Akaenda kutafuta pesa zake mwenyewe, sio ombaomba tena. Kwa sababu ya nini? Jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufunguo wa tano ni nini? Jina jema. Jina jema.
Jema.
Jina jema. Manake lazima ufanye investment katika jina lako. Litakapotaja watu waseme ngojea, ngojea kwanza, ngojea kwanza. Huyu namfahamu. Huyu namfahamu. Msimtendee ubaya. Mimi babake namfahamu. Mama yake mimi alikuwa rafiki yangu sana, yani alinitendea mambo mema sana. Yani mwacheni, mimi namfahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Jina jema. Kwenye jina lako kuna nini? Siku moja niliuliza hapa swali, watu wakiomba reference yako kwangu nitawaambia nini? Watu wakiniambia tunataka kumpa kazi Ernest, Nikwambie kuhusu yeye, nitawaambia nini kuhusu huyu? Je, wakiniuliza kuhusu wewe, nitawaambia nini? Fikiria tu. Fikiria. Nikiulizwa na Mungu kuhusu wewe nitasemaje? Yule mkaidi, asiyesikia, asiyetii, asiyefundishika, Mungu afadhali mchukue tu. Umewekeza nini kwenye jina lako? Mnanielewa pendwa?
Amen.
The name speaks. Jina linaongea. Je, linaongea nini? Popote utakapokanyaga, jua jambo hili ya kwamba jina lako linasema, ama linasema mazuri, ama linasema mabaya, ama linasema mema, ama linasema maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Invest katika jina lako, na hicho huo ni ufunguo wa tano. Ufunguo wa tano, jina jema. Mhubiri 7:1. Mhubiri sura ya 7 mstari wa kwanza.
Mhubiri sura ya 7 mstari wa kwanza, Biblia inasema, heri sifa njema kuliko marhamu nzuri,
Heri sifa njema kuliko marhamu nzuri.
na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Nataka kusimama pale kipande A. Tumoja seme heri sifa njema.
Heri sifa njema.
Sijasikia.
Heri sifa njema.
Sijasikia.
Heri sifa njema.
Muulize jirani yako pale unapofanya kazi una sifa njema? Muulize jirani, mwambie jirani, unipe majibu. Pale jirani zako unapokaa ama unapofanya kazi una sifa njema? Amekwambiaje? Anayo? Mwingine? Mwingine? Huko mbona msemi? Hajasema? Nyuma kule. Muulize, wewe unayo sifa njema pale jirani zako au kazini kwako? Amegoma kusema eh? Amegoma kuongea au ameongea? Eh? Heri sifa njema kuliko marhamu, kuliko manukato, kuliko mafuta. Sifa njema iko katika jina. Wakitaja jina lako kuna sifa inatokea. Yule ukimwachia change harudishi. Ndio sifa ulionayo. Ukimtuma dukani, ukimpa 10,000, ikibakia 2,000 hakwambii. Anasubiri umuulize, ndio anakwambia ibakiaga 2,000, mbona hukuniambia? Ujue huyo ni mwizi. Mmesikia? Huyo ni nani? Mwizi. Alikuwa na kusahaulisha ili ukishapitiwa buku mbili imeondoka. Hawako hapa wengine? Hamna hata mmoja. Tufanye hawajaja leo. Wanao keep change. Tufanye leo hawajaja. Tufanye leo hawajaja kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alinifundisha kitu. Bosi wangu wa kwanza kabisa Kuajiriwa kazini baada ya kumaliza form 6, nilifanya kazi kwenye taasisi moja inaitwa Kuleana. Bosi wangu yule hakuwa ameokoka. Wakati mwingine walokole mnatia aibu. Hakuwa ameokoka. Alikuwa na Muhindi anaitwa Rakesh Rajan. Amerudi Marekani, ni bosi kwenye foundation fulani hivi. Mimi of course nilikuwa nafanya part time kwa sababu nilikuwa nakwenda kusoma, kwa hiyo nilifanya miezi 6 alafu nikaondoka. Lakini alikuwa na wafanyakazi Kuleana. Alipoondoka akaja Dar es Salaam, akaanzisha shirika linaloitwa Haki Elimu. Wengine mmelisikia. Kuna wafanyakazi akawahamisha Mwanza, akaja nao Dar es Salaam. Sawa? Mnanielewa? Akawahamisha Mwanza, akahama nao Dar es Salaam. Sawa? Unafikiri hawa wafanyakazi walikuwa na nini kwake?
Kibali.
Wangapi nikihama kanisa hapa unafikiri nitawaambia wewe njoo na wewe njoo na wewe njoo na wewe njoo na wewe njoo? Na wewe umo? Nauliza, na wewe unawaza umo? Ni wachache sana. Wengine wameshanichosha, kitu ukiwaelekeza hawataki, ukiwafundisha hawaelewi. Wakati mwingine nasema hebu ngoja niwaache niende peke yangu, angalau labda mwingine akifundisha wataelewa. Unacheka? Unacheka. So Rakesh akaanzisha taasisi inaitwa Haki Elimu. Sio wote aliohamisha, baadhi. Akahamisha baadhi, akaja nao Dar es Salaam. Baadaye akaiacha Haki Elimu, akaanzisha taasisi nyingine inaitwa Twaweza. Kuna baadhi akawahamisha pale, sio wote aliotoka nao Mwanza, akawapeleka Twaweza. Kuna udhaifu kiuongozi, lakini nasema ili ujue maana yake ni nini. Maana yake ni nini? Yule mchungaji wako wa kanisa la nyumbani akihama akatoka Ushindi Msalabani akaanzisha kanisa lake jingine, ni wangapi kati yenu atasema huyu namtaka na huyu namtaka na huyu namtaka? Yaani ninyi siwaachi, ninyi nakwenda na ninyi. Nikiuliza wachungaji wenu wanalia machozi. Wanasema yaani umetupa watu hawaeleweki, ukiwapangia zamu hawaji kufanya, ukiweta maombi hawaji, mafungo ndo basi kabisa. Juzi nikamuuliza mchungaji mmoja nikasema, hivi ninyi wachungaji wa miaka hii mbona sioni mafungo? Wanasema mafungo ukiwaita hawaji. Ndio wewe atahama na wewe. Atasema baba umenisaidia fulani na fulani, naomba baba ikikupendeza au baki nao tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina lako linasema kitu gani? Jina lako linasema nini? Umewahi kuona mtu anamfanya kazi wa nyumbani? Alikuwa anakaa Ubungo, anahamia Kigamboni, anahama naye. Anasema huyu simwachi. Huyu simwachi. Anampandisha gari, anamlipia nauli, anasema twende. Twende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi kuona sijui kitu kama hicho? Yaani amekupendeza kiasi kwamba huwezi ukamwacha. Miaka hiyo utapata wapi? Mtu ana invest ndani yake. Kila mmoja anataka kuvuna haraka haraka aondoke. Wamenipa za kwenda kununua nyanya na 5,000 nachukua 2,000. Wakiniuliza naambia nyanya zimepanda bei. Hey mama, nyanya zimepanda wewe hujui. Yaani nakwambia saizi mvua inanyesha Mbeya hatari, nyanya zimepanda bei.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawekeza kwenye jina lako, jina lako likasheheni vitu. Wakikutana watu wanasema namtaka huyu, kwa sababu ndani ya jina lako kuna vitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutamaliza sasa. Nafikiri hamuelewi tena, akili zimechoka eti.
Naelewa.
Bado mnaelewa?
Yes.
Kuna kitu umejifunza?
Amen.
Kuna kitu umejifunza?
Ndio.
Umeona madaktari, kama nenda Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 47. Unaona madaktari majina yao yanaongea. Unakuta chumba hiki kakaa Dr. Ernest, chumba hiki kakaa Dr. Neema. Sema leo hivi. Watu wanasema Dr. Ernest mkorofi, hasikilizaji. Tunakwenda kwa Dr. Neema ndiye anayesikiliza. Unakuta huyu ana watu watatu, huyu ana watu 10. Wanaenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanielewa? Nani anajua brand? Brand. Brand. Unaelewa brand? Ama nguo, ama perfume, ama viatu. Nitajie brand moja.
Nike, Nike viatu.
Nike. Anasema kuna viatu vinaitwa Nike. Nani anavijua Nike? Mkono juu. Nani angetamani kuvivaa lakini hajavivaa? Mkono juu. Kwani Nike ndio viatu bora kuliko vingine? Tunachonunua pale ni jina. Hamjanielewa? Tunanunua jina. Sio kwamba kiatu ni bora, hapana. Lakini yule bwana amebrandi jina lake, akatuaminisha kwamba Nike ndio kiatu bora. Ukienda ukakuta kiatu kimeandikwa bora, kingine kimeandikwa Nike. Wakwambia bora tunauza 25,000, Nike 30,000. Unatoa 30 unanunua Nike. Ulichonunua nini? Jina. Bwana Yesu asifiwe. Jina lako linaweza kununuliwa. Tukapeleka majina mawili, la kwako likanunuliwa, la mwingine likatupwa. Tukapeleka majina matatu kushindanisha, la kwako likanunuliwa, mawili yakatupa pembeni. Jina lako linaweza kununuliwa. Unaona kompyuta, weka inayo hapa tu. Kompyuta zote mbili zinaitwa HP. Hii sio kompyuta bora kuliko zingine, lakini amebrandi jina lake kwamba HP anatengeneza kompyuta bora. Ukimuuliza mtu kompyuta gani, anakuambia HP. Unataka kompyuta gani? HP. Kwani ndio bora? Akatengeneza mwingine ambaye hajulikani kompyuta, akaita Martha. Kompyuta bora kabisa, lakini haijulikani. Ukauza huyu ana kompyuta inaitwa HP, huyu Martha. Unaambia Martha staki, mimi nataka HP. Ulichonunua ni jina. Bwana Yesu asifiwe. Natamani leo mtu mmoja ajifunze kitu kwamba lazima ujifunze kuwekeza katika jina lako. Jina lako utakapowekeza likasheheni vitu, watu watakapolitaja wasema ndiyo, huyu tunamjua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu tunamjua, huyu tunamfahamu, huyu hatuna shida naye, huyu hatuna shida naye, mwacheni aje, mwacheni aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Mwambie jina lako, wekeza katika jina lako.
Wekeza katika jina lako.
Nipe hilo neno, soma neno tumalize.
Wafalme
Ngoja niache.
wa Kwanza sura ya kwanza Biblia inasema.
Mfalme mstari wa 47. 47. Kumbe na wewe kusikia.
Wafalme wa Kwanza mstari wa 47 Biblia inasema, na tena watumishi wa mfalme walifika ili wambariki bwana wetu Mfalme Daudi wakisema, Mungu wako na alikuze jina la Sulemani kuliko jina lako, na kukifanya kiti chako cha enzi kuwa kitukufu kuliko kiti chako.
Au Sikia.
Naye mfalme akainama chini juu ya kitanda chake.
Sikia. Hebu anza pale mwanzo. Nataka kuna kitu upate. Tunagundua Suleiman alikuwa ni mtu tajiri, mfalme kuliko wengine wote waliowahi kutokea. Si unajua hivyo?
Amen.
Kuna kitabu naandika kinatakiwa kitoke, lakini sijui nafungwa na nini. Kinaitwa Greater Than King Solomon. Mkuu kuliko mfalme Sulemani. Sawa sawa. Nataka pale mwanzo upate kitu.
Amen.
Wakaja watumishi
Yes, tarudia. Na tena watumishi wa mfalme walifika ili wambariki bwana wetu Mfalme Daudi
ndio ili wambariki bwana wetu mfalme Daudi.
wakisema,
Wakasema,
Mungu wako na alikuze jina la Sulemani.
Mungu wako e Daudi, haleluya, Mungu wako e Daudi alikuze jina.
Amen.
Sio kuna mtu anaelewa? Mungu wako e Daudi alikuze jina la Sulemani mwanao. Kuna mtu anapata kitu?
Yes.
Jina lilipokuwa Suleiman akakuwa.
Yes.
Jina lilipofanikiwa Suleiman akafanikiwa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Sijajua nikwambieje. Sikia. Kuna vikao vinakaaga kila wakati, vizuri na vibaya.
Amen.
Every time kuna vikao vinakaa vizuri na vibaya.
Vibaya.
Vile vibaya vinasema nani tumuue, vizuri vinasema nani tumpe upendeleo. Katika wote walioomba, nani tumpe upendeleo? Nani katika wote? Unanielewa?
Amen.
Biblia inasema wakamwambia, e Mfalme Daudi, Mungu wako yule unayemtumikia alikuze jina la Suleiman mwanao ili awe mkuu zaidi. Maana yake ni kwamba jina likisha kuwa, kinachobakia ni kudhihirika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Now, leo nitaishia hapa.
Yes.
Nimekupa funguo 5 zitakazokufanya ustawi, uwe na mali idumuyo kuliko pesa. Kuliko pesa. Kumbuka, pesa inaisha. Kila kitu kinaisha. Hizi funguo 5 nilizokupa haziishi na hazitaisha. Inategemea kama umepokea na kama unapenda kufanyia kazi. Usisahau kwamba hakuna kitu cha bure.
Yes.
Usisahau. Everything you must invest. Unayetazama kwenye mtandao, hakuna kitu cha bure. Hakipo. Everything that you want, you must invest. Watu wa Mungu, mwili wa Kristo hautaki kuinvest. Unataka kupokea tu. It is disaster. Ni majanga. Ni wakati wa mwili wa Kristo kubadilika. Ni wakati wa mwili wa Kristo kufanya yale ya kupasayo kufanya.
Funguo ya mwisho, the five biblical keys zitakufanikisha hata utakapokuwa huna kitu, umeishiwa kabisa, zitakuinua.
Amen.
Utakapokuwa umeishiwa kabisa, watu wote wakakuacha, ukiwa nazo hizi tano, utastawi mahali popote, utafanikiwa mahali popote.
Amen. Amen.
Acha kukimbiza hela, kimbiza kitu kinachokupa hela. Ukisha kuwa nacho hicho, pesa itakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pesa itakuja. Hiki ndicho watu hawaelewi, ndicho mwili wa Kristo haujaelewa, kwamba utapata kibali bila kukitafuta, utapata heshima bila kuitafuta, utapata maarifa bila kuyatafuta, utapata umahiri bila kutafuta, utapata unyenyekevu bila kutafuta, utapata unyenyekevu bila kufundishika. It doesn't work. It doesn't work. You must invest. Lazima uwekeze. Lazima uwekeze. Nataka tumalize kwa maombi. Simama hapo ulipo.
Amen.
Nasi kia kuitwa na sauti yako nikasafiwe kwa damu ya Nimesogea Mtini Nisikilize tunapokwenda kuomba. Waimbaji, nataka mnipe wimbo ambao Roho Mtakatifu ameuleta, nasikia kuitwa. Nataka turudie hapo mara 7. Kila mmoja aimbe kama vile hataimba tena. Kila mmoja ajiachilie kama vile hana nafasi tena nyingine. Iko damu ya mwana kondoo inapita kusafisha. Iko damu ya mwana kondoo itapita kusafisha. Kila mmoja ajiachilie kama vile hataimba tena. Kila mmoja aimbe kama vile hataimba tena. Kila jambo kwa majira yake. Kila jambo kwa nyakati zake. Karibu.
Sasa nahitaji sasa twende kwenye maombi tukaombe. Maombi tutakayofanya sasa ni kwa ajili ya jina. Maombi tutakayofanya ni kwa ajili ya jina. Damu ya mwana-kondoo inenayo mema kuliko ile ya Habili itashuka na kusafisha kila jina, jina lililoko kwenye mikosi, lile ulilopewa na bibi yako na babu yako na mapepo. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila jina ambalo limebeba laana ndani yake, kila jina lililobeba laana ndani yake, lililobeba mikosi ndani yake, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, natamka sasa, safika, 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 safika. Tumoja sema Baba yetu na Mungu wetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya kusafiwa, damu ya kusafiwa, naingia sasa katika damu ya Yesu na majina yangu, majina yangu. Wakati uyataje majina yako, useme majina yangu na yasafisha katika damu ya Yesu kila mikosi, kila balaa iliyomo kwenye majina yangu nasafisha kwa damu ya Yesu, nasafisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa yaliyomo kwenye jina nayasafisha kwa damu ya Yesu. Magonjwa yaliyomo kwenye jina nayasafisha kwa damu ya Yesu. Mikosi iliyomo kwenye jina naisafisha kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Tunapoanza kuomba, kila mtu atataja majina yake, atayachovya katika damu ya mwana-kondoo. Imo nguvu, imo nguvu katika damu ya mwana-kondoo. Sikia, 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 sikia. Kuna mtu shida zote kwenye maisha ulizo nazo, changamoto zote ulizopitia kwenye maisha yako, sababu yake ni jina. Sababu yako ni jina. Sababu yake ni jina. Nataka tunapokwenda kuomba, kila mtu ambaye yuko chini ya sauti yangu ataje majina yake yote, yale yanayojulikana na yasiyojulikana, Yachovye katika damu ya mwana-kondoo, damu ya kusafiwa, damu ya kusafiwa. Chovya mara saba. Tamka ya kwamba kuanzia sasa majina haya yametakasika kwa damu ya mwana-kondoo. Nalimwombea mtu mmoja, na mlimwombea mtu mmoja, mashetani akaniambia hajafanikiwa na hatafanikiwa kwa sababu ana jina letu, ana jina letu. Nikamwambia hili jina leo nalifuta, wakasema haiwezekani. Mimi sisikilizaji sauti ya mashetani. Najua jambo moja tu, Bwana amenipaka mafuta. Nataka unielewe, kuna mtu mmoja alafu ni mwanaume, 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 mwanaume. Shida unazopitia mpaka leo, shida, nakupa password, jina, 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 jina. Unapokwenda kuomba, na tuanzie kwenye kuimba, imba kutoka moyoni kabisa. Imo nguvu katika damu ya mwana-kondoo, nguvu iwezayo kusafisha, nguvu iwezayo kutakasa. Paulo anamwandikia Waebrania, anasema kwa maana vitu vya mbinguni havikusafiwa pasipokuwa na damu. Maana yake hata vya mbinguni havikusafishwa pasipokuwa na damu. Imba, imo nguvu katika damu ya mwana-kondoo. Yohana akasema, nalimuona mwana-kondoo akija kubatizwa. Sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu ninayependezwa naye. Iko damu ya mwana-kondoo, kila jini, kila joka, kila uchawi ulio chini ya sauti yangu. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Itengeneze njia ya Bwana, safisha mapito yake. Hakuna uchawi utakao kaidi sauti hii. Kila uchawi utatii. Unapoanza kuomba, yako majina tuyajuayo, yako na tusiyajua. Chovya majina yako katika damu ya mwana-kondoo. Palikuwa na vita mbinguni, naye shetani akapigana na wale malaika. Malaika Mikaeli na jeshi lake akapigana nao, nao akawashinda kwa damu ya mwana-kondoo. Imo nguvu katika damu ya mwana-kondoo. Intercontinental ballistic missile. Iko nguvu katika damu ya mwana-kondoo. Unapoimba, imba kumaanisha kwamba imo nguvu. Kisha chovya majina yako katika damu ya mwana-kondoo, nayo yatatakasika, nawe hutakuwa hivyo ulivyokuwa.